Wananchi chukueni tahadhari, ni neno kutoka kwa afisa habari wa kikosi cha Young Africans kwenda kwa mashabiki wa kikosi hicho. Ebana, sijausahau utaratibu wetu wa Tanzania, salamu kwanza, mengine yanafuata. Habari za wakati huu mwana michezo mwenzangu, hii ni Wolves Sports Media. Ubarikiwe sana wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii. Nitumia nafasi hii kuweza kukukumbusha wewe ambaye bado hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii. Bana, tukiachana na mchezo wa jana ambao mnyama aliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 na hivyo kujichukulia alama tatu mkoani Tanga, turejee mchezo wa juzi ambao mabingwa watetezi Dar es Salaam Young Africans waliweza kufanikiwa kuzichukua alama tatu pale katika dimba la Majaliwa na hivyo kujihakikishia nafasi ya kuweza kuutoa tena ubingwa wa Tanzania bara. Sasa baada ya mchezo huo kuweza kutamatika, kuna baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa sana na wachambuzi wa michezo hapa nchini Tanzania, wakianza kuaminisha mashabiki wa kikosi hicho kuwa wajiandae kwa paredi mapema kwa sababu wanaelekea tena kuchukua ubingwa huo. Sasa hili ni moja ya jambo ambalo amelipokea kwa tofauti sana afisa habari wa kikosi cha Young Africans Bwana Ali Shabani Kamwe, ambaye ameamua kutoa tahadhari kwa mashabiki wa kikosi hicho. Ali Kamwe ameandika kuwa please wananchi, tusiingie kwenye huu mtego wa wachambuzi wasiotutakia mema. Au kama tujione mabingwa ikiwa tuna mechi 13 zimebaki, huu ni mtego na msikubali kuingia kizembe. Ligi bado sana hii, kuna pointi 39 zimebaki. Acheni kabisa stori za ubingwa kwa sasa. Tufurahi tunaposhinda, tumshukuru Mungu na kisha tuanze maandalizi ya mchezo unaofuata kwa umakini na ari kubwa. Jumatatu ni versus EF Football Club pale Azam Complex. Fokasi yetu iwe hapo na sio kuanza mijadala ya paredi kwa sasa. Hizi pointi tatu za EF ni muhimu sana sana. We are Young Africans Sports Club, mwenyekiti wa wasemaji Ali Prince Kipakamwe. Mwisho wa kunukuu. Bwana, hiyo ni tahadhari ambayo ameweza kuitoa afisa habari wa kikosi cha Young Africans kwenda kwa mashabiki wa kikosi hicho kutokana na baadhi ya wachambuzi kuwaaminisha kuwa waanze kujiandaa kwa paredi kwa sababu ubingwa unaelekea tena upande wao. Hivyo basi afisa habari Ali Kamwe ameamua kutumia nafasi hii kuweza kuwakumbusha mashabiki wa Young Africans kuwa bado wana michezo 13 mbele yao ya ligi kuu, hivyo hawatakiwi kabisa kuweza kuzungumzia issue za paredi kwa sasa. Bwana, ni hilo ambalo tumeona tukupitishie mida hii hapa kutokea Wolves Sports Media. Asante kwa kuichagua na usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.